Refresh.
Okay. So vitu ni vingi sana, muda ni mchache, but we good. Tutakimbizana hivyo hivyo. Hiyo ilikuwa kwa upande wa stories za hapa nyumbani. Sasa tukirudi kwa upande wa walimwengu, kabla hatujaenda international, hebu tuwasikilize kwanza walimwengu leo wana nini. Hivi kuna watu bado wanaishi na mashemeji zao hadi leo? I don't know, lakini walimwengu wapo nao hawa leo.
Ah, hilo swala gumu sana ile. Yaani unatakiwa ukomae na familia yako.
Ukikaa kwa dada unaonekana na mwenyewe umeolewa pia.
Kwa shemeji sio kwa kuishi.
Kuna umuhimu wa serikali kuingilia kati swala hili la washikaji kukaa kwa mashemeji zao.
Ah, serikali haihusiani, uzembe wao wenyewe binafsi vijana.
Nitaendelea kukaa kwa shemeji yangu mpaka nichoke.
Unakuta kujiongeza wawezi washazoea maisha hayo. Mjue mjini pagumu hapo.
Wengi wao ukiangalia, wengi wanaokaa kwa mashemeji, ukiangalia umri ni 24 tu shuka chini.
Mimi nakula tunalala. Sifanye kazi yote.
Watoto kwa dada yako mpaka lini? Dada yako akiachika na umeachika.
Dogo nisikilize, kaza kukaa kwa shemeji sio mpango mzima mwanangu.
Mpango ndio kukaa kwa shemeji.
Kwa shemeji hakuna mpango mwanangu.
Mpango kukaa kwa shemeji.
Nakwambia mimi kaza.
Moja kati ya maisha, si ndio? Yani hapo anapita tu, kwa kwamba tunataka milele hapa.
Sema upendacho utakula chegere.
Refresh.